Epuka kufanya vitu hivi unapoanza kutengeneza hela. Namba moja, epuka kuanza kutumia hela yako kwenye vitu ambavyo sio muhimu kwenye maisha yako. Na ninapozungumzia kuhusiana na vitu ambavyo sio muhimu kwenye maisha yako, ni vile vitu ambavyo inawezekana usipovifanya haviwezi vikaondoa maisha yako au haviwezi vikaathiri maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Lakini namba mbili, epuka kuanza kukopesha kwa namna ambayo sio ya mpangilio sahihi, au epuka kuanza kukopesha kwa staili ambayo sio ya afya kwako. Umeona? Kwa sababu kuna watu ambao wakishaanza kutengeneza hela wanakuwa na wakopeshaji wazuri sana kwa watu ili mradi tu, alafu mwisho wa siku unaposhindwa kuanza kufanya vitu vyako vya maendeleo unaanza kulalamika watu wengine kukuangusha, lakini kumbe wewe ndiye ambaye ulianza kujiangusha pindi ulipoanza kuona kwamba hela imeanza kuingia nzuri au kipato chako kimeongezeka katika kiwango ambacho ni kizuri. Namba tatu, usimwambie kila mmoja kipato ambacho unakitengeneza au hela ambayo ni unaingiza kwenye maisha yako. Hii ni muhimu sana na sitaelezea kwa leo sababu nishaelezea kwenye video zilizopita, lakini epuka kumwambia kila mmoja kipato ambacho unakitengeneza au hela ambayo unaingiza kwenye maisha yako.